Mara nyingi tumekuwa na watu tunawaleta kanisani, we nurture them, lakini we can't retain them. Ni kama for example, uko na ndoo, unataka kuweka maji ndani ya ndoo, na hii ndoo imetoboka. So unaweka ndoo chini ya mfereji, unafungulia maji itajaa kwa hiyo ndoo, eh? Maji itajaa kwa hiyo ndoo? Hapana, kwa sababu maji inaingia na ingine inafanya nini? Inatoka. So sisi utapata kanisa letu, utapata mara nyingi tunakuwa kana kwamba ni container ambayo imetoboka. Tunaleta watu na wengine wanafanya nini? Wanatoka. So we need to learn how to nurture and retain. Na leo tunataka tujifunze kutoka kwa mwalimu mkuu wa nature.